Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Machi tarehe 28, 2022, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa magazeti ya michezo, na bila kupoteza muda basi tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao nasema ishu ya mikataba, Manula avunja ukimya na yeye na awatega mabosi Simba, mastaa fasta fasta kambini, na Yanga hatari kushusha mtambo wa mabao, na ni mkali kuliko Mayele, Nabi asema hataki utani kazini. Pablo amuondoa Dilunga. Hili ni gazeti la The Champions leo Jumatatu ambao nasema Manara amwaga siri, nyota 11 Simba waomba kusajiliwa Yanga, na Kiduku amchapa Kabangu atoa ubingwa UBO. Mastaa Simba warejea kwa UCGN CAF, na Yanga chuma wacheza dakika 720 bila kufungwa bao. Yanga hakuna timu Bongo inayoweza kumsajili Mayele, yasema hivyo. Gazeti la Mwema leo imesema Mbowe kutikisa da. Hilo ni gazeti la Mwema. Tuendelee na gazeti hili la Raia Mwema. Raia Mwema michezo linasema nyota wa Simba kambini na England yamzuia Nigeria anayecheza Urusi. Gazeti la Arsenal linasema yamwandalia kitita Rashford. Wana gazeti la Wamachinga Sport nao nasema mambo yanavyozidi kunoga kituo cha TFF Kigamboni. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe michezo leo linasema Rashford aingia anga wanaosako Arsenal. Pablo atangaza siku 7 za jasho Simba CAF. Nigeria vs Ghana vitani Qatar 2022. Wanahabari leo michezo nasema Kiduku aendeleza ubabe na Mo kuteta na wachezaji wa Simba. Yanga wajivunia majeruhi waliopona. Wana hao ni magazeti ya michezo ya leo Machi 28, 2022. Kwa mimi sina ziada, nasema asante kwa kuwa na mimi, sina ziada. Kama bado hujasubscribe, subscribe sasa hivi kusudi muda mwingine tuweze kukutana hapa hapa.